Jina lako nani?
Benedikto,
Umekuja na peke yako, umekuja na nani?
shangazi yangu.
Shangazi njoo. Shangazi huyu mtoto njoo. Ndio. Hebu tuambie, umesema unaitwa nani?
Benedikto,
Benedikto. Unatokea wapi?
tumetokea Mbagala.
Mbagala. Ndio. Tatizo lako nini hasa kinachokusumbua na Yesu amekufanyia nini?
Sasa mimi nilikuwa mkubwa mno.
Ulikuwa mkubwa wa chawi.
Ndio.
Aha.
Sasa mimi huu uchawi ndio upatia Kenya. Tulienda Kenya kwa bibi huko, aliniita nikamsalimia. Baada ya hapo akanichanja chanjo. Nikaenda huko baharini. Baharini Mungu Bali akasema nina nyota, nianze kutumikia ufalme wa giza. Nikakubali kuutumikia. Nilivyokubali kuutumikia ndo nikapewa kiti na fimbo na kofia na nguo. Wakasema ile itakuwa ni kiti chako, akanipa na majeshi makubwa. Sasa nikaangalia kazi zangu zilikuwa zinaenda. Wakaniambia kuna mchungaji Lucifer, maana kuna muda shetani alikuwa anakuja kwenye kikao. Akasema kuna mchungaji atakayemuua huyo nitampandisha vyeo vikubwa mno huku kuzimu. Akasema hao wachungaji ni wawili. Wa kwanza ni Bishop Robert hapa, wa pili ni Peter Karimu. Yuko huko Chamanzi. Nikaanza nikatuma watu waje huku. Walipofika hapa wakaniambia huko kuna moto. Wengine walirudi, wengine hawakurudi. Wakasema kuna moto.
Amen.
Nikasema huyo ni nani anayewashinda huyo? Nikatuma tena wengine. Nikituma wengine, wengine wanaokoka, wengine hawarudi. Nikasema hii ndio nini? Nikasema sasa huyu, nikabadilisha majeshi, nikachukua vifaru. Nikasema tuone kama ataokoa na vifaru. Nilikuwa na uwezo wa kuongelesha kiumbe chochote kikanielewa. Nikawatuma, hawakurudi, walikufa wote. Nikasema sasa huyu ukaniuzi sana. Nikaamka pale kwenye kiti. Nilivyoamka nikaja na hasira. Nikasema naenda kumaliza wote, jiandaeni tu kunipokea hapa. Nakuja kuleta huyo mchungaji kichwa chake hicho. Nakileta hapa. Wakakaa attention. Maana nilikuwa nikienda sikawii. Nakuja na hicho kitu ndichokiagiza. Nikaja hapa. Nilipofika pale mlangoni nikakuta watu humu wanaombaomba, nikawa siwaelewi, nikasema hawa wanaimba imba tu siwaelewi. Ngoja niingie. Nilipofika pale mlangoni nikakuta bomu limebakiza sekunde moja lilipuke. Siwezi kulikimbia.
Amen. Asante. Asante. Ndio. Sikiliza maneno haya. Endelea. Ukabakisha, ukakuta bomu liko mlangoni.
Lipo mlangoni, sekunde siwezi kuikimbia sekunde, hata kama na nguvu za ajabu. Bomu lilinirusha nikajikuta nchi ambayo sijui. Nikajiuliza hii ni nchi gani?
Yaani kutoka hapo ulirushwa mpaka nchi nyingine.
Mpaka nchi nyingine.
Asante. Sikiliza maneno hayo. Yaani kama mmeelewa vizuri, bomu lilikuwa tayari kufanya nini? Bakisha sekunde moja, sekunde moja uwezi ukakimbia. Zingebakia tano angekimbia huyu bwana. Likamlipukia peke yake.
Mpaka huko sio alikuwa Amerika, sio alikuwa Australia, sijui. Hatari sana. Yesu aliyoko hapa anatisha. Na tunamtumikia mfalme mkuu mwenye mamlaka. Amepewa mamlaka yote. Tuendelee bwana. Hebu tuje tukamalize uondo.
Nilivyorusha raundi ya kwanza, kwanza walishangaa kuzimu. Wakasema we hamna mtu mchungaji yoyote anayekupiga, imekuwaje huyu akakupiga kama mtoto mdogo? Wakanikemea. Lucifer akasema ukimpiga nitakupandisha vyeo zaidi ya hapo, ukileta hapa kichwa chake. Sikukoma, maana nilikuwa napenda uongozi. Nikawa mbishi. Nikarudi tena. Kurudi tena aliniambia nichukue unyayo wa mguu wake huyo. Nikaja nikamsubiri hapa. Akashuka hapo, nikachukua ule mchanga. Kitendo cha kuchukua ule mchanga ule, nilipigwa shoti mpaka nikawa mweusi. Nguo
Amen. Hebu tuendelee.
mabodyguard wangu walivyokuja walinikuta sijielewi, wakanichukua. Wakaenda wakaniingiza kwenye damu, nikatoka hapo nikuwe vizuri. Maana ni nguo zote ziliungua. Nikatoka hapo nikawa vizuri. Nikasema huyu ni nani? Ana nguvu gani? Nikasema lakini sitakoma. Nitaenda tena kwa mara nyingine. Nikaongeza nguvu. Nikaja tena kuchukua unyayo wa gari. Kitendo cha kuchukua unyayo wa gari, yani kitu kilichonipata, sijui nielezeje.
Amen.
Yani nilipigwa shoti, yani sio shoti ya mara ya kwanza. Hiyo ilinirusha juu. Yani shoti ilinipiga nikaenda juu kama umeme, afu nikajipiga chini, nikarudi juu, nikajikuta nipo kuzimu. Nikarudi nilipotoka.
Yes. Amen. Asante, asante. Sikilizeni maneno haya. Kazi unaifanya, mashetani ni wengi kweli. Kwa nini? Tunapeleka watu mbinguni. Lucifer hataki watu waende mbinguni. Anataka wachungaji ambao hawawezi kuisema kweli, wanaotamani fedha ya aibu, mapato ya aibu, ambapo kila siku ni kuwanyang'anya watu hela kwa visingizio vya kuchukua maua, peni ya upako, nguo ya ndani ya upako. Hivi hizo takataka Ibilisi anaruhusu wachungaji hao wafanye kazi. Ukishachoka mchungaji, ukawa ni mchungaji wa dini, Ibilisi akuhangaiki kabisa. Ashughuliki na wewe kabisa. Ndani mwako ukishakata tamaa, ukakosa vision, mchungaji awe ni mtu ambaye yuko full vision, anaona mapema, anajua. Sasa mchungaji akichoka anakuwa mwanakijiji, shetani anaachana naye. Lakini kazi hii unayoifanya, ndio maana nimekuambia hata nikienda Amerika uchawi ni huu, wanaomba nisikanyage kule, lakini wanashangaa nimekanyaga. Fikiria nimeenda Dodoma kule Sosonga Mbele, walikuwa wanawaza wazee wa vijiji kwamba huyu asiingie hapa, wakakubaliana wote kwamba huyu hataingia hapa, wakafanya uchawi, wakatambika. Mimi sina habari, nikaja na gari langu shu, sijui hata kama kuna uchawi wote, nikapiga mkutano nikaondoka. Wao kumbe walipata madhara makubwa sana. Baadaye ndo wananipa ripoti, sema huyo ni nani? Aliwezaje kuingia? Kuna nini? Kwa hiyo vita ni kila mahali. Nilikwenda state ya Idaho nikakuta uchawi. Nikienda hapa na nawaza kwenda Australia, kinachotangulia wachawi wanakuwa wamejipanga wote. Nikienda kwenye mkutano kwenye kijiji chako nikatangaza nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, wachawi watatangulia. Ndio maana maombi ni ya muhimu sana sana, kumwombea mchungaji, kuombea familia yake, kukanyaga.
Kuvunja. Tukisema tunaenda kwenye mkutano, kikosi kile shetani anakiogopa. Tukienda Bumbili tunavuka maji, wachawi wanaandaa. Kwa mfano Bumbili waliandaa kabisa tusivuke. Injini zikazima za mitumbwi ile. Watu wakaimba mpaka koo zikakauka. Tukaenda tukapiga mkutano mkubwa sana, wachawi wakashindwa. Tukarudi, hao wanangu wakatangulia, mimi nikabaki, sema nendeni, mimi nitakuja na speedboat, kaboti kadogo kale. Kwenda kuwasha injini, amepaki nzima, tukaenda kuwasha injini ikakataa. Ya pili ikakataa, ya tatu ikakataa. Wao wakaniacha wako mbali sana, nikabaki ng'ambo, wao wakapiga makasia. Kwa hiyo nikamwambia, nikaona Waislamu, jamaa fulani kama Muislamu hivi amesimama nje ya bahari. Si unaona yote ni bahari, mitumbwi imekaa hapo. Kwa hiyo amesimama ameweka mikono mfukoni, anasema tuone kama utatoka hapa. Mtumbwi wa kwanza ukazima, wakaleta injini nyingine ikazima. Mimi sina habari yoyote. Mimi nasema asante Yesu. Mungu umefanya mambo makubwa sana. Sielewi Bwana na kazi gani? Kumbe kazi yake ni kuroga ule mtumbwi usifanye nini? Ikaletwa ya tatu, ikawaka. Tukapita nje ya utaratibu ambapo kuna mawimbi makali. Akasema Bwana, tumeshachelewa, usiku umeingia, acha tukatize huko ambako kuna maji mengi, lakini Bwana atamtangulia. Akasema twende, usiogope. Tukavuka, nilikuwa na katibu na watu wengine. Pi, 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 pi. Tukawakuta hao wanavuta makasia, hawajafika ng'ambo. Tukawapita, tukafika ng'ambo, tukaanza kukemea kule, waache, tunawavuta, njooni huko, toka baharini. Mwisho wake nao wakatoka wakaja nchi kavu. Ukimuuliza mtu mwingine leo anasema siwezi kwenda Bumbile tena. Mimi ninaenda. Mungu akifungua milango ninaenda. Labda mahali ambapo Mungu amefunga tu. Kwa sababu gani? Kifo ni sehemu ya imani. Na tunaishi ili tufe. Hakuna namna nyingine, unaishi ili ufe. Uwe umejikwepa, uwe umelala kwenye gorofa, umelala chini, unaishi ili kifo ni inevitable, uwe akikwepeki. Lazima ukikubali. Amina. Hasa unapotaka kazi ya uchungaji wa Kanaani, kwanza ukubali kifo. Uende kuhubiri injili bila kuitia maji. Hubiri kama ilivyokuja. Mtu asikwambie nitakuua, nitakufanya nini, ni sehemu ya maisha. Utakufa kwa mpango wa Mungu tu. Kama Bwana hajataka utakufa mpaka umalize maono uliotumwa na Bwana. Amen. Amen. Ukiona ugumu kwenye kazi ndio unakupa challenge nzuri ya kujua, ndio unakomazwa. Kwa mfano, chukua vita ya Iran na Amerika na Israel. Amerika na Israel walifikiri vita watapigana muda mfupi, wana majeshi, wana vitu hivi na vile, wana hiki na kile. Mara nyingi Trump alikuwa anasema jeshi langu ni kali sana. Akipigana vita vya wiki moja, mbili, tatu, leo ameenda mwezi. Ugumu mkubwa sana, umemuongezea maarifa na kuondoa kiburi kwamba inabidi nitengeneze silaha bora zaidi. Hawa jamaa walikwisha endelea. Kama asingepata challenge angebaki na maneno, mimi ni mtu mkubwa sana, Amerika ni jeshi kubwa sana. Kumbe kuna watu wako zaidi kule. Sasa ule ugumu umewafundisha wanasayansi wa Amerika watengeneza mabomu, kumbe inabidi tukazane zaidi, mambo sivyo tulivyokuwa tukifikiri. Kwa hiyo ugumu unakusaidia kukukomaza. Ukiona kwenye wokovu kuna ugumu, mume anakupinga, ni kusudi wewe ukomae vizuri. Ndugu anakupinga, biashara zako zinaharibika, jamaa wanakataa, usilalamike. Usiwaze kwa nini, usianze kusema Mungu why, Mungu why. Mshukuru Mungu. Huu ugumu utanitengeneza niwe mtu wa imani. Huu ugumu unaoona kwenye kituo huu utanifanya niwe mtu bora zaidi. Huu ugumu unaoona kazini huu utanifanya niombe zaidi. Haya matatizo haya yamekuja kuninoa, yatanifanya niwe bora zaidi. Sasa sisi kwa kutokujua matatizo tunayahesabu kwamba ni balaa, wakati matatizo ni fursa. Piga makofi mbele za Bwana. Amen. Kama hela ingefunguliwa milango ya fedha, wewe usingeangalia TV. Ungekuwa unasema huyu mwasi afai, si ndivyo ulikuwa unasema? Lakini ugumu wa maisha umekupelekea urudi tena useme inawezekana kuna neno kwa huyu mtumishi wa Mungu. Na mimi nitaangaliwa kama mtu wa mwisho. Wataanza maji na mafuta, wataenda wapi, sijui vitumbua, vitunguu. Mwisho kabisa ndio wanakuja kuangalia, hebu tutazame hapa.
Lakini usipate tatizo unapokutana na ugumu kwenye vita ya imani. Usiogope, usilalamike. Kama ni mchungaji, kama ni maaskofu, usilalamike. Matatizo ni sehemu ya imani. Mwambie jirani yako maneno haya. Ndio. Kama si mambo magumu ulio nayo, usingekuwa hapo unanisikiliza. Usingekuwa kwenye TV yako unanisikiliza. Lakini wakikoroga kule Zanzibar, ni askari, ni polisi, ni mwanajeshi, utakuja kuangalia Robert TV. Lakini ukiwa mzima unanitukana, unaona sina maana. Hata hakimu anatamani tumlete tumfunge hapa, tuone anafanya ni Mungu wake, tumuone. Challenges zinakuwa ni nyingi sana. Lakini matatizo sasa ndio yanakupelekea uone huyu mtumishi ana Mungu ndani yake. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo matatizo kwa mwanadamu ni sehemu ya imani. Lazima uyakubali. Matatizo ndio yametuleta kwa Yesu. Ndio amekufanya baba kutoka Kibaha uwe hapa. Baba kutoka Chalinze uwe hapa. Baba kutoka Singida uwe hapa. Wewe kutoka Kigoma uwe hapa. Leo tunao watu wanatuangalia kutoka kambini Nyarugusu wako hapa. Mnatutazama Nyarugusu kambini kwa sababu ya shida. Kama si shida mngekuwa mnalewa tu. Pombe zinazotengenezwa kwenye kambi ile si ni za aina gani? Ya Kirundi, ya Kikongo, pombe gani mnakunywa? Hakuna mliokuwa wakimbizi hapa? Hamjaenda Sengsa. Sengsa. Mngekuwa mnakunywa hizo. Hizo ni za Kikongo. Warundi mnakunywa pombe gani? Sengsa. Sasa Sengsa wewe ungejua wapi? Hizo. Sasa tazama, vita hiyo iko na huyu bwana ndio anafunua sasa yale ambayo shetani anamtuma afanye. Chuki aliyo nayo. Chuki inatoka wapi? Kwa sababu tunapeleka watu mbinguni. Ukitaka mbingu iangalie channel ya Harvest TV, Robert TV. Ni channel ambayo itakusaidia kuona uso wa Mungu. Ichangie, usiangalie tu, ichangie. Kila unapopata pesa toa zaka, 9 ya 10 nayo baki toa mchango kwa ajili ya kazi hii. Zaka sio mchango, zaka tunalipa. Kitu unacholipa ni cha kwako. Mungu manake anakidai kwako, ni deni. Kwa hiyo huwezi kusema nimetoa zaka, hapana. Biblia inasema umelipa zaka, umelipa deni. Kwa hiyo utoaji unaanza 9 ya 10 inayobaki. Kile cha kwako sasa ndio unaanza utoaji pale. Na ule utoaji unaofuata ni kwa ukarimu. Ukipanda haba unavuna haba. Ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo 9 ya 10 ndio utoaji wako unapoanzia, sio zaka. 1 ya 10 sio utoaji, unalipa zaka. Ndio maana Biblia inasema naomba, haisemi naomba mlete zaka, anasema kwa herufi kubwa leteni zaka. Hiyo ni commandment. Amina. Angalia maneno haya. Yesu anavyotulinda kiwango hicho. Sisi hatuna habari. Tuko tunamsifu, jamani Yesu yupo. Kumbe kuna watu wamekusudia kuingia siku hiyo kwenye ibada, na huyu ndio akiwa kiongozi wa wachawi amekuja kutafuta cheo kupitia kwetu. Akakutana na bomu kule. Likamrusha huko. Tunaposema bomu bomu kule Amerika. Mshindo mmoja wa bomu anakwenda juu kwa juu, anakwenda kutoa Burundi huko. Burundi ikiwepo kwa nani wanamlipua, anaelekea ni Kongo huko. Kisangani. Anamlipua anaelekea Zambia. Kama kuwepo watu wanaimba, mkiambiwa mpige bomu mmekaa bam. Bomu, bomu linapigwa kweli. Sikiliza matokeo haya. Lakini anazungumza alikwenda kufuata nyayo. Hebu jaribu kuwaza, mimi ninapita sina habari. Mchawi anakuja kwenye mazingira yote ya inzi, ya sisimizi. Angalia anachosema. Aliweza kuvaa umbile, anaweza kuzungumza na mnyama yeyote na akamsikiliza. Hebu jaribu kuwaza uwezo huo wa kishetani, wa kipepo. Akatuma mafarasi, watu gani? Viboko, sijui tembo, sijui manyati, vifaru, wale wa mkonga mmoja hapa mbele. Ino, wanaita ino kwa Kiingereza. Wale akawatuma makundi makundi, wote wakafia huko. Lakini anatuma watu badala ya kuja kuloga wanaokoka. Tunawabadilisha mara kwa mara, wachawi wanazungumza. Hata yeye mwenyewe unaona amebadilika kutoka kwenye uchawi, amekuja mwenyewe naye. Yes.
Sio hilo tu, anataka kuchukua na tairi la gari linakopita. Nikiwa naenda kuhubiri kwenye vijiji ili aharibu hilo gari nipinduke. Mara nyingi wamejaribu, kwa kweli imeshindikana. Wanajiuliza huyo hana nini? Nina Yesu. Kwa hiyo vita hii inapo expose, anaifunua kama hivi, inabidi tujue namna ya kuomba sasa, kwamba tunatakiwa kuongeza maombi zaidi. Tunapoenda kukata kichwa cha pweza hapa Dar es Salaam, kuna kichwa cha pweza nakijua, tunakikata, mikia yote itadondoka. Sema kata kichwa cha pweza. Kuna kichwa cha pweza cha maji na mafuta, tunakikata. Kipo hakipo? Hicho kichwa. Sema sema kuisha habari yake. Haleluya. Aha, haya, endelea. Endelea, ndio.
Nikawa nakuja kwa kila njia nashindwa. Mimi nilikuwa na uwezo, kama gari liko huko nataka kafara. Naweza nitakakopeleka jicho gari ndo linaenda huko. Nikasimama mbele ya gari. Gari ilikuwa mlikuwa mnakuja. Nikasimama mbele yenu. Ulikuwa wewe na mke wako na wengine walikuwepo ndani ya gari. Nikasema mfe wote. Nataka kafara yani wewe za mchungaji na mke wake.
Za mchungaji.
Nikawa nachezesha macho, gari haiendi. Nacheza gari haiendi. Nikasema nini? Nikaangalia nguvu, nikaona gari, yani kitendo cha kuangalia hivi nakuta gari imefika hapo, afu naona kama mkuki unakuja kunichoma. Nikapiga mayowe nikakimbia. Basi
Amen. Aha. Ndio.
baada ya hapo ndivyoshindwa mimi, nikawatuma hao wachawi wadogo wadogo, nikasema labda nyinyi mnaweza mkamuweza. Nikawatuma wakaenda. Lakini walikuwa wakienda, kuna muda mama mchungaji alikuwa anawaona mbele. Kuna muda anawaona wamesimama. Yaani akiona wamesimama hivi, yeye akikemea, akisema moto, wanakimbia, wanaungua moto, wanasema hatuwezi, nenda wewe mwenyewe. Huo moto hatuwezi kuvumilia. Nikasema basi kama mmeshindwa nitajaribu mimi kwa mara ya mwisho. Nikaja mara ya mwisho. Nilipofika hapa, nikaja hadi hapa kanisani. Nilipofika nikaangalia mazingira, nikaangalia nikasema lakini mbona kama siku ya ibada hamna moto wote huu. Nikasema sasa itakuwa mchungaji kila anavyompata ninashindwa. Nikasema nitafute wenda kuna wasaidizi wake. Nikaangalia mtu, yani nikaangalia kanisani humu watu wenye nguvu, kuna mtu anapenda kutoa zaka. Nikasema naanza na huyu mwenye zaka kwanza. Naanza namzofisha huyu mwenye zaka. Huyu mwenye zaka nikamzofisha, alikuwa na ulinzi. Ukitoa zaka, yani zaka ina nguvu kubwa mno. Alikuwa na ulinzi, sikuweza kumzofisha. Nikaja kwa waimbaji. Kwa waimbaji nilikuwa nataka kuzofisha waimbaji. Kama mwimbaji una sauti nzuri, nitaingia kwa mwimbaji mwenzako. Ukiwa unaimba hapo mbele, mkitoka atamuita mwenzake, atamwambia unamwona fulani, yani anasubiri ukosee kidogo. Nasema niona, niliwaambia huyu msio mnampa maiki aimbishe. Mnaona asiwe anavyosikiliza uongo akasema kweli, naye namuingia, na waingia, mwisho wa siku wote wanaisha. Wanaanza kubadilikana wao kwa wao. Hapo anaimba vizuri, utashtukia mwingine amemkata huyu jicho. Naanza kuzofisha. Naenda kuna ngazi nyingine. Kuna kanisa ndienda, niloga kuanzia mchungaji na washirika wote. Nikawaloga. Kulikuwa hamna nguvu yoyote pale. Nikaingia, nikasali mle, nikawaroga, nikatoka. Mchungaji alikuwa anasinzia. Yaani pale mbele alikuwa amechoka.
Sogeni hapa kidogo. Sogeni kidogo. Ndio, endelea Bwana Benedicto sijui.
Mchungaji mbele alikuwa amechoka. Sasa mchungaji kitu anachokisoma kuna Biblia na somo lake haviendani. Yaani somo lake liko nyuma, yeye anaposoma vipo kabisa.
Na naweza kataja vitabu vingine kabisa ni tofauti na hilo somo. Ukisoma unakuta vipo. Nikawa nimezoea kuwaloga wachungaji hawa maji na mafuta. Walikuwa wanakuja huko kuzimu. Wapo hapa Tanzania na wajua wengine. Walikuwa wanakuja huko kuzimu, tunauzia mafuta kachupa kamoja wanakanunua hela kubwa na wao wanatoa zaka. Mchungaji anayetoa zaka sana, sadaka mnazotoka wachungaji mpone mnatoa zaka, hizo zinapelekwa kuzimu na wao wanatoa zaka. Akishatoa zaka tunampongeza, afu tunampa mafuta. Hayo mafuta yananunuliwa, wananunua pesa kubwa mno huko kuzimu. Ikifika wakati wa shuhuda, huko nako kuna shuhuda. Ukifika pale unasema ninamshukuru Lucifer au shetani, ninamshukuru sana, amenilinda, nimeweza kuua watu kadha wa kadha na nimetoa damu. Tunampigia makofi kinyume nyume hivi, anatoka pale. Na
Mnapigaje makofi hivi?
mwingine anaenda pale anashuhudia vile vile. Basi
Kwa hiyo ushuhuda zenu kwamba tumeua watu fulani ndio shuhuda mnazotoa kule.
ukipita mwezi hujaua mtu, adhabu inakuhusu.
Sikia kazi hiyo. Nyinyi mwezi mzima muokoi watu. Hawa mwezi lazima uwe mtu. Endelea bwana.
Basi wachungaji wa maji na mafuta hawa huwa sio waaminifu. Anapokuja anakuambia Bwana ameniambia hivi na hivi, ameniambia hivi na hivi. Mapepo tunampa mapepo yanakuwa anamuongoza. Ndio maana unakuta anapita watu nyuma anamfuata moja. Yanakuwa anamuongoza, afu yanakuwa anamwambia huyu anaitwa nani, ana watoto wangapi, amefanya hivi na hivi. Mapepo yanamuongoza jinsi ya kusema. Sasa unakuta mtu hadi analia, anawekewa mafuta. Yale mafuta mengine ni ya watu, tunatoa kwa watu, tunawauzia wao. Mengine anakuwa tumealaani, tunaleta huku wanawauzia wao. Si ili mradi kazi yetu iende tu, watu wasiende mbinguni. Ndio hicho tunachokitaka. Basi nikaendelea na hiyo kazi, nikawa nawauzia mafuta, nikawa ninasambaza manani ya upako, maji ya upako mengine wanakuwa wameoshea maiti. Wanaoshea maiti, mtu unakuja unakunywa yale maji na kwa yametoka kuoshewa maiti. Basi mimi furaha yangu ni kwa nikiona mtu anateseka ndo nafurahi sana, nasema huu mwezi ni wa bahati. Yaani mtu anateseka ndo nafurahi. Basi nikikupandikizia magonjwa, ukienda hospitali fulani, mimi nitachokifanya nitatoka hapo nitaenda ile hospitali unayoenda wewe, nitachukua na kikosi, wale manesi yote na madaktari tunawaingia ndani mwao. Hasa ukija pale utajua unaongea na madaktari, kumbe unaongea na sisi, tutakuangalia. Lakini kama ni mtu wa Mungu, kama ni mtu wa Mungu umeokoka kweli, si hatutaweza kuvumilia macho yako, maana yanakuwa yana moto. Basi utakutana na sisi, tutakuhudumia vizuri, tutakupeleka maabara, kama unafanya operesheni tutakupasua. Yaani mimi hapa sijasomea, yaani nampasua mtu, naweka ninayojua mimi, ninamshona, anaondoka. Unashtukia na vidonda vya tumbo vimenisumbua miaka 20. Unashtukia na kisukari kimenisumbua miaka 20. Wengine wanakuwa wanaenda hospitalini wanatukuta sisi, hawakuti madaktari, tunakuwa tumewaingia sisi. Wanakuwa wanatukuta sisi ndo tunawahudumia. Nikawa ninazidi kutesa watu hivyo. Nikafikia viwango vya kutesa wanandoa. Mwanandoa naweza nikaenda nikamwingia mwanamume. Nikishamwingia nitachukua simu bila ya yeye kujua, afu nitamtukana mwanamke huko aliko matusi ya ajabu. Afu nitamwambia mimi na wewe leo basi sitaki kuona hata machoni pangu. Tatuma. Afu huyu mwanamume anakuwa hajui kitu. Naenda namuingia tena huko mwanamke. Natuma, sawa nimekuelewa mbwa wewe, natuma. Sasa akifika nyumbani mwanamke haelewi na mwanamume haelewi. Utashtukia wameanza kupigana. Mwanamke anasema mimi nimefanya nini hadi unanipiga? Mwanamume anamuonesha, angalia hapo ulichonitumia. Anasema sio mimi. Hii ni namba ya nani? Anakuta namba yake. Mpaka wanakorofishana, wanafukuzana ndani. Anakuwa hajielewi, mpaka yeye anajiuliza ni mimi ndiye tuma hiyo message.
au ni nani. Nikawa nawachanisha hivyo, yani ndo nazidi kufurahi sasa. Nikitoka hapo naenda kunywa damu, najipoza kwa kazi ndio ifanya. Nikazidi kufanya hivyo hivyo. Nikatoka hapo
Sogea tena hapa. Unasogeaje kwenda kule? Endelea. Nisogelee tu wala usihangaike.
basi. Nikawa nawachanisha hivyo wanandoa. Nikatoka hapo nikaenda kwa wachungaji. Wachungaji makanisa ambayo hayana nguvu. Mchungaji pale anapokuwa madhabahuni, ninapanda mpaka pale madhabahuni, alafu ninamuingia. Anakuwa na moyo wa tamaa ya mwanamke, unakuta anakwambia, we mama njoo, Mungu anakupenda, baadaye tutaonana. Inakuwa imeisha hiyo. Akienda huko anazini naye. Basi mchungaji anakuwa anazini na wanakwaya. Wanakwaya mfano nikiroga wanakwaya, nitaleta wanaume wawili kanisani au mmoja. Utasikia mwanakwaya huyu akiona mwenzake amekaa na huyu anachukia. Utasikia ameacha kuja mazoezini, ameacha kuimba, ameanza kutangaza vibaya hilo kanisa. Nikawa nazidi kuwazofisha hivyo wanakwaya na wachungaji, nikawa naroga hivyo. Mchungaji anapokuwa amekaa, mchungaji msaidizi anahubiri somo, yeye anakuwa amesinzia. Afu anakuja anasema ndio, hajasikia kitu chochote. Nakuwa nawaroga hivyo, nakuwa nawazofisha.
Kwa hiyo unaweza kufanya kanisa zima likalala usingizi.
Wanakuwa wanalala, yani unazinduka hivi, unaona watu wanakuangalia, unaona aibu, kumbe na wenyewe wana usingizi. Au naweza nikamwona nikamroga mchungaji, nikimroga utashtukia usiku umewahi sana kumaliza ibada. Mchungaji nitamroga. Hiyo siku kutakuwa kuna mechi za mpira. Mfano Simba na Yanga. Sasa mchungaji roho ya mpira inamuingia. Akifika pale madhabahuni anafupisha somo. Somo linakuwa fupi. Afu anasema leo tumepata neema, nimepata neema ya kuwaruhusu mapema. Anawahi mechi ya saa 12. Anaiwahi. Bas nikaendelea hivyo hivyo kuwazofisha wachungaji, nikawa nazofisha waimbaji, watoa zaka. Hapa ndivyo fika hapa. Nilikuwa nachukia wamama wanaokaa mbele hapa. Nilikuwa nawachukia mno. Mchungaji akisema hivi, wao vielele wanaamka wanaanza kushangilia Yesu.
Amen. Sikilizeni, huwa nawafundisha. Shetani hataki watu washangilie. Anataka msali kama mko kwenye msiba. Hizi Yesu mfalme zinamtesa sana shetani. Sana, anataka kanisa likae hivi tu. Wote mlale. Alafu mwambiwe hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Mnaondoka. Lakini ibada hapa zikiwa ndefu, hawa hawataki, watu wanapata maarifa. Ukija kanisani kwa zubazuba hivi, yani unampendezesha ibilisi. Ukikaa tu namna hii, mimi ni mtu mzima, mimi ni msomi, basi wewe rafiki yake ni ibilisi. Lakini yule kielele, yule kichaa, Mungu anasema safi sana. Ndio. Mshike jirani yako muulize, utakuwa kichaa leo? Amen. Asante. Hebu endelea.
Mama nikawa nawachukia sana. Nikawa nasema wao kwa nini wanashangilia? Kati shetani si anatuambiaga kwamba nyie msione hao wanashangilia, au kuna siku yao, kuna siku nitawapanga, mtawapiga kama watoto wadogo. Waga mtu akianza kuomba maombi ya vita bila kuomba msamaha, malaika anaposhuka kumsaidia, kwa kuwa hajaomba toba na rehema, yale mapepo yenye nguvu yanamkamata. Akishamkamata shetani anasema si mnaona wasaidizi wao hapo, Tunawakamata. Huyu mtu akiomba rehema huku, yule malkia anakuwa na nguvu, anatupiga wote, tunakimbia. Shetani anasema ni kwamba tu nimependa tu, tumwachie aondoke. Basi
Kwa hiyo Ibilisi anawadanganya. Anasema tumeona tumwache tu, kumbe kapigwa.
anatudanganya na
Endelea.
Malaika wa vita kama yale wamekamata malaika wengi. Sasa malaika wa vita akija, shetani kama anawadanganya, mnashtukia muoni hapo hapo, anaenda kujificha, anakimbia. Anasema nyie waacheni tu, kuna siku sisi tutakuwa na nguvu zaidi yao. Akawa ananituma akisema, lakini kazi ninazokutuma hauzikamilishi. Akasema nitakutuma shule, kuna shule. Nikaanzia shule ndio kwa mimi hapo ambapo ndianzia kusoma. Nikasema hii shule yote utaanza kuroga kuanzia wanafunzi mpaka mwalimu mkuu wote, uwaroge wote. Hiyo shule nikawa nawaroga, wanafunzi wakawa wanaanguka majini, wanaanguka kifafa. Muda wa mtihani mwanafunzi macho yanawasha. Nikaroga hivyo hivyo mpaka nikaja huku Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam shule ninayosomea. Akasema napo niroge wanafunzi hapo, kuanzia wanafunzi mpaka mwalimu mkuu huyo. Nilichokifanya nilianzia kwenye stika. Stika kuna wanafunzi wananunua 100 100, wanazijua hizo stika. Unakuta ina Spider-Man ina nini. Nikaachia wanafunzi wakawa wanapenda, wananunua wanabandika kwenye madaftari. Sasa wanapobandika kwenye madaftari, mimi ndo napenda hiyo. Na ukiangalia shuleni mimi sibandiki, wao wanabandika tu. Wanabandika hiyo wakaipenda. Nikaleta vimdoli hivi vya 500 500 wakawa wanaviuza. Wanafunzi wakawa wanapenda kila kitu ndicho kwa ninaleta, wanapenda. Nikawa nawakamata kwa hiyo njia mpaka walimu nikawa nawaroga. Mwalimu akiingia darasani, yani anafundisha somo kama vile anatukana matusi ya ajabu. Yani somo analolifundisha aliendi, wanafunzi wanafeli kwenye somo lake. Anaonekana kama afundishi. Kati alikuwa anafundisha. Nikaendelea kutumwa kazi mbalimbali, kazi mbalimbali. Wakasema kwa kuwa tushakutuma kwenye shule hizo tulizokuwa tunakutuma umeweza. Sasa tunachokifanya tutaunganisha falme tano, narudi tena kwa yule bishop. Nikasema kule waende kwanza hao wafalme, mimi nitafuatia.
Amen.
Falme tano manake tukiunganisha nguvu tunakuwa na nguvu za ajabu. Yaani tukija hapa tunaweza tukabomoa kanisa kote na nyinyi tukawabeba, tukawazofisha. Wakaunganisha nguvu falme tano zikaungana nguvu.
Kumbe dati ndio unamvuta kule nyuma. Kwa nini? Sogea huku tena. Mlikuwa hapo, unaendaje kule? Endelea. Endelea.
Wakaunganisha nguvu. Walivyounganisha nguvu na mimi nikaja, lakini kwa uoga uoga. Wakasema we ni chifu, chifu nitakiwa ujiamini. Nikasema sio kule, tajiamini huku sio kule. Tukaunganisha nguvu, lakini kuja kwa uoga uoga, ninajua kilichoko hapa. Nikawa nakuja naogopa. Wakasema moja kwa moja tutamfuata huyo bishop, hatutafuata kwanza kanisa, tutamfuata kwanza yeye. Tulipomfuata, yani amezungukwa na moto, yani gari lake akiwa anatembea, yani tulikuwa tumuoni, tunaona moto tu. Moto ndio unawaka. Na amefunikwa na moto. Tukasema basi kama hivyo twende kwa mama mchungaji. Mama mchungaji, yani moto akikuangalia hivi macho yanawaka.
Amen. Asante.
Yani wote wakawa moto, familia yake yote. Tukienda kwa huyu tunamkuta amezingirwa na moto, tukienda kwa huyu tunamkuta na moto. Wa hapa kanisani, tukaja hapa kanisani. Hapa kanisani humu ndani, yani nyie mnapaona tu hivi, huku madhabahuni huku. Alikuwa ananiambia hapo mwalimu, anasema kumbe Alikuwa ananiambia, lakini sio kwamba ni kigeni kwangu, naonaga huku kunakuwa kuna ulinzi mkali mno. Yaani mnavyoona malaika wanaokuwa huku, yaani sio kawaida. Huku kunakuwa wapo jeshi. Huwezi ukamfikia huyu huku. Nilikuwa nikienda makanisa mengine napanda madhabahuni, namuingia hadi mchungaji akiwa anafundisha, yani namuingia mimi mwenyewe, naanza kuwafundisha. Tukarudi kuna habari za kucha bandia. Kucha bandia tukasema hizi kucha bandia wanazozileta huku kabla hawajazileta huku zinachovya kwenye damu, kwenye magano tunachovya kwenye damu alafu tunatamka laana. Baada hapo tunaleta duniani huku, zinaanza kuuzwa, zinauzwa. Tukatoka hapo tukaja kuna habari ya haya ni mawili.
Mawili.
Hayo sasa menyewe tulikuwa tunakata maiti iliyokufa, tunaikata, tunaleta huku, au mengine anakuwa anatapika, kuna nyoka inakuwa inatapika wigi, inakuwa inatapika zile wigi. Kama unavyoona ng'ombe anavyokula karatasi afu anaitapika. Nyoka inakuwa inatapika hizo wigi, afu zikiletwa huku zinatengenezwa tu vizuri, zinakuwa vizuri. Watu wanavaa. Mengine hasa tukikata mtu aliyekufa tunatafuta yule mwenye mkosi, yule aliyekuwa na mikosi mikosi. Tunakata nywele zake, alafu tunakupa wewe, hiyo mikosi inasambaa kwako mpaka na familia yako yote. Mikosi inasambaa. Basi tukatoka hapo tukaenda kuna habari ya za nguo. Nguo kuna zile nguo zinazomwakilisha Malkia wa Pwani. Yaani ni nguo nzuri takatifu, lakini kuna vitu vile
Tuambie.
hivi hapo Malkia wa Pwani anavipenda, vinamwakilisha hivyo. Yaani hivyo Malkia wa Pwani anavipenda kweli. Sio hivyo tu, kuna kingine ningewaonesha akipo.
Angalia angalia hata huko. Ndio. Havionekani, ni vichache sana kama vipo. Manake watu wajitahidi kuvaa nguo nzuri. Amen.
Hiyo waimbaji ndo wanapenda kuvaa, yani kama kekundu hivi, ni kekundu, sijui anakaweka hapa kekundu, afu ndani kuna vidude kama vyeupe vyeupe hivi. Sasa ile kile kinakuwa kama ni kifuvu hivi, ukiangalia kwa makini, kama vile fuvu inavyochora, afu kunakuwa na alama ya nani kama X. Ukifika nyumbani kiangalie kwa makini vizuri, utagundua kitu hapo. Basi tukawa tunakuja kwa njia ya hizo nguo hizo, lakini viatu, kuna vile viatu ambavyo tulivileta huku vilitoka kuzimu. Hivyo viatu yani vimeinuka hivi.
Inuka sana nyuma huko. Inuka hivi kabisa.
Kama vile vimeinuka huku, yani kamechongeka afu kikashuka hivi.
Sawa. Sawa. Sawa, endelea. Tunavijua.
Tulivitoa huku. Basi nikawa nazofisha watu, natuma nasambaza magonjwa ambayo hayatibiki. Mfano mtu anakuambia nilikuwa nimepooza mtu, yani magonjwa nikawa nasambaza, ndo nasema furaha. Ikifika wakati wa shuhuda naenda kusema nimeweka magonjwa kaza wa kaza, wachungaji ndio wakamata. Wengine tupo nao huko kuzimu, sijui niwataje.
Mnatoa ripoti kwa Lucifer. Okay. Amen.
Kwa hiyo kule kuzimu tuna wachungaji tu wengi wanaokuja kutafuta nguvu.
Wachungaji ni wapo wengi. Yaani kuna mchungaji anazingatia kutoa zaka. Yaani zile sadaka mnazozitoa kwake analeta huku zaka. Akishaleta zaka, mtu atakuja atataka utajiri, tutampa nyoka itakaa kwenye jeneza, afu zile pesa ambazo mnatoa nyie tutampa yule mtu aliyetoa kafara, aliyemwaga damu za watu, tutampatia. Huyo ni wa kwanza Mwamposa. Wa pili
Usitaje wote. Malizia hapo, tuishie tu hapo. Walikuwa mmewataja kwa ujumla tu, tumekwisha wajua. Si wapo mnataka wataje, kwani hamwajui? Si wamejaa humo na wengine mmetokea huko. Sikilizeni, Hebu tuambie. Kazi yako kubwa, ukishamlani mtu, ukaua mchungaji, ukaua waumini, ukawatoa makafara, ukaroga watu, ukawaletea matatizo, unaenda kutoa ushuhuda kuzimu.
natoa shuhuda kama huku mnavyotoa shuhuda, natoa na mimi shuhuda. Nasema namshukuru sana, amenilinda. Nimeua watu, nimeleta na damu hizi hapa, naonesha damu, nimeleta damu, nimesambaza magonjwa, nimezofisha wachungaji, nimepotosha watu. Natoa shuhuda, wananipigia makofi pale, naondoka.
Kinyume nyume. Sikiliza maneno haya. Sisi tunatoa ushuhuda wa uzima huku, kule wanatoa ushuhuda wa mauaji na kafara. Leo umeroga watu wangapi? Unatoa ripoti. Umetoa mimba ngapi? Wanatoa ripoti. Umefunga biashara ngapi? Umeambukiza pepo umaskini wangapi? Wanatoa. Kila mchawi anatoa ripoti. Ripoti, ripoti, shuhuda hizo zinapita. Watu wamekaa chini. Huku sisi tunatoa uzima. Unajua hao wakiroga sisi tukiponya lazima wachukie sana. Liko lizuialo. Kanisa ndio linamzuia ibilisi asifanye kazi. Sasa kanisa likinyakuliwa, hawa watakuwa na nguvu sana ya utawala kwa miaka 7. Shetani atawaambia niliwaambia tutatawala. Mnaona, wewe chukua cha wiki, wewe chukua cha wiki. Watapata reward ama thawabu kwa ibilisi kwa utumishi wao. Ndio ibilisi anasubiri kwamba ana miaka 7 ya kutawala full bila kipingamizi. Leo anatawala lakini ana nini? Ana kipingamizi. Kanisa linaomba, akiroga tunaponya. Akiweka mimba anafunga tunafungua. Lolote mnalofungua duniani linafunguliwa mbinguni pia. Tunafungua, tunalegeza vifungo. Lile jambo linamchukiza sana. Sasa kanisa likinyakuliwa, watakatifu wakiondoka, hakutakuwa na mtu akukemea wala kuomba. Majira ya neema yanakuwa yameisha. Hata uingie kanisani kama ili uombe ni bure. Uende sijui wapi ni bure. Hakuna mtu atakaye kusikia. Utakuwa unaomba hapo kanisani ukafikiri ndio alikuwa anaombea Bishop Robert, Mungu nisaidie. Anakuja shetani anambia wewe. Ana macho mekundu na mapembe, anakupiga unaangukia kule. Hakuna maombi kanisani, ndio wanawaulia mule mule ndani. Kwenye maombi anaingia askari wanaua wote. Ndio mtajua neema imeisha. Huruma imeisha. Saa ya huruma ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kuacha mawigi ni sasa. Saa ya kuacha dini na madhehebu ni sasa. Amua sasa, usichelewe. Saa ya kuacha sigara na vitu vingine ni sasa. Kanisa liko njiani kunyakuliwa. Achana na habari za maombezi na kupona, unatakiwa uende mbinguni. Uko moto unatisha. Iko jehanamu inamsubiri kumtafuna kila asiyetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Yeye ambaye anacheza na mawigi leo anaambiwa na wachungaji wake, hakuna shida, jipambe, weka kucha bandia. Mwanamke jipambe, mwanamke kiuno, utajua vizuri. Tuwakimbie wachungaji hao. Tuwaachie majengo yao. Bora tukae na TV ndani kuliko kwenda huko tukanajisika. Baki na harvest hapo uliko Dubai, baki na harvest hapo uliko kokote uliko Nanjirinji Mtwara, una neema ya kwenda mbinguni. Usijitie unajisi. Amina. Hawa huwezi kuwabadilisha, huwezi kuwaambia wakabadilika. Hata ulale unazikiri, hawezi kubadilika. Lazima ufanye maamuzi magumu kwamba natoka, naondoka. Amina. Usiage kwamba nikamwage mchungaji, hata kuruhusu. Kwamba ngoja nikaondoke vizuri, si nifanye nini? Watupie vitu vyao kama ni hazina, waachie hapo. Fanya maamuzi na usiangalie nyuma kama Lutu. Ukitoka usitazame kama mke wa Lutu. Alipotazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Usiwaze kurudi, unaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo usione shida kufarakana na yule mchungaji. Mwacha kufarakanishe. Mwacha kulaani. Laana sio na sababu haimpati mtu. Oh, mimi babako umekaa na wewe miaka mingi, na kulaani, na kulaani, hakuna laana itakayokupata.
Nipigia mtu mmoja hapa juzi kutoka Butembo kule Kongo. Anasema nimemwambia mchungaji wangu juu ya harvest, akasema mimi sina imani hiyo. Na nyinyi hamji kanisani kwa sababu gani? Mungu amenionyesha usiku kuna jambo kubwa litawapata. Nimeona majeneza matatu yako kwenye uwanja wenu wa mbele. Mambo makubwa yanapata. Inabidi mkafunge siku 3 bila kula wala kunywa, tuone Mungu kama ataondoa majeneza. Ni uongo mtupu. Aliponipigia nikamwambia achana na mchungaji huyo. Umeifuata kweli hayo majeneza, mwambie yamrudie na familia yake. Wewe itafute kweli. Sasa kule Kongo ameshaonewa sana na vitu vya ni nyumba za maombi, sijui vyumba vya maombi. Wamezoea sana kutabiriwa. Hawataki neno, wao ni kutabiri. Niangalizie, je nitazaa, niangalizie. Mchungaji anao ulisema ndio ile ile, hawapingi tena. Kwanza wana neno la Mungu hawalijui, wanangoja kutabiriwa, kutabiriwa, kuambiwa, kuambiwa. Kila unayemuona niambie, niangalizie mateso yangu. Wanabaki humo kama waganga wa kienyeji. Ukishaokoka usikae kwenye vyumba ya maombi, tafuta neno. Achana na vitu kukwambia habari ya maisha yako. Mungu amezuia. Hebu angalia hapa. Kuna Wakongo, sio kama mtanielewa. Tatizo liko Kongo, liko Burundi. Hawa bwana kule ukienda vyumba vya maombi. Vyumba vya maombi. Mimi sifundishi hivyo. Amina. Ukiingia kanisa langu lolote iliyoko ambalo ninaliongoza kwa neema ya Bwana, iwe Kongo, iwe Butembo, iwe kokote, itakapokuwa kanisa la Kanani, ukikuta mchungaji ana vyumba vya maombi niangalizie, huyo sio Mkanani. Hatufanyi biashara hizo kabisa. Tunakwenda kuomba, tunapona kwa njia ya neno tu. Hatuna haja kupiga ramli. Hatuna haja kupiga bao, kutazama bao, kutazama mikosi, kutazama maisha yako, ng'ombe zangu zimeibiwa na nani? Hii sio kazi yetu. Mwenye masikio? Mwenye masikio? Hebu tazama Biblia yako hapa. Tunasoma Kumbukumbu la Torati. Ndugu zangu wa Kongo, Warundi, tatizo ni hilo tu, vyumba vya maombi vinawasumbua sana. Twende kwa mama fulani, nilikuwa huko Amerika, ndio nimejua mambo yote haya. Vyumba vya maombi, vyumba vya maombi, vyumba vya maombi. Kila nikizunguka state tabia ni moja. Warundi, wa Kongo. Ukienda kwa Wasomalia, ukienda kwa wa Kenya, hivi vitu havipo. Kuna vitu vingine. Lakini roho hizi Burundi na Kongo ni roho hizi moja ambazo zimewashikilia. Angalia 18 mstari ule wa 9 na kuendelea. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, mchawi. Yaani msihiri ni mchawi wa ngazi fulani. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Endelea tena kidogo. Kwa maana mtu atendee jambo hilo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu hayo Bwana Mungu wako wafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Endelea. Maana mataifa haya unayowamiliki uwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako, tumalizie tena kwa sauti, akukupa ruhusa kutenda hayo. Mmesikia hayo? Sasa tazama, huyu alikuwa mkuu wa uchawi, kajaribu, kafundishwa. Shetani angalia anavyomtrain. Nenda kwenye shule ulikosomea. Ilikuwa ni shule gani ile ya kwanza?
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Magango, ipo Geita.
Iko wapi? Ya pili
Ya pili ipo Bukoba, Kanywangonge.
inaitwaje? Kanywangonge. Unaona sasa anapelekwa kwenye shule afanye training kwamba dhofisha watu tuone. Kule wana monitor kwenye screen. Wanaona alichokifanya kwamba amefaulu kila mtihani kushinda, anapanda. Mtihani uliomshinda ni huu wa kuua hapa Bishop Robert. Ndio mtihani uliomfelisha mpaka akaokoka. Yeye ndio tukamuokoa sasa. Badala ya sisi kufa, yeye ndio akafufuliwa kutoka kwa wafu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatashinda. Amina. Umezungukwa na ukuta wa moto. Maneno haya yako hai. Mnayaona mahali hapa.
Ukifanya kazi ya Mungu kwa usahihi, kwa uaminifu, malaika wa Mungu anajaa. Wanakaa hapa. Mtumishi wa Mungu analokuambia fanya, fanya. Ukiwa ufanya anapohubiri unaangalia tu, unapoteza baraka. Mungu huwa anasema, Mungu hawezi kusema na wewe ni direct, anapitia kwa mtumishi wake. Maneno yale yanaambiwa wewe, ndio Mungu amezungumza. Usiwe mwizi wa zaka. Uwe mwaminifu kwenye masuala ya fedha. Acha mke ambaye si wa kwako. Acha mawigi, acha wizi, acha ukorofi, acha ugomvi. Kisha ukoka, hatupaswi kuwa wagomvi wagomvi, hasira za ajabu ajabu hatupaswi kuwa nazo. Inabidi tuwe mwanana kati ya ndoa, tuombane samahani. Lakini tunabaki wakorofi, mshirika na mshirika waelewani, huyu na yule hawaelewani, kanisa lote linabaki na makundi makundi. Mungu hapendi tabia hiyo. Anasema tuache tabia hiyo kwenye mitambo, kwenye kwaya, tusivutevute midomo. Kama mtu asikii kwenye kwaya tumtenge. Tusione ajabu kumshusha mtu kwenye kwaya kwamba hutakaa na sisi, tunakutoa hapa, akae chini huko. Akishindwa ahame kanisa. Mungu ana watu wengi, ana maelfu ya watu wanataka kuimba. Hao waliopo wasikusumbue kiongozi wa kwaya. Mtu hawezi kufuata, ache. Hivi vitu sio vitu vya msingi sana kwa kanisa hili. Sisi hatuweki msingi kwenye mambo ya kuimbaji. Sio msingi wetu huo. Msingi wetu sisi ni neno. Ndio maana tukija Jumapili hapa asubuhi mpaka jioni ni neno. Kama uko rohoni, ibada hizi zitakuchosha kabisa. Ni neno tu, hatuna vitu vingine, hatuna kubashiri hapa. Ni neno na maombi. Kwisha. Sema kwishne. Allah. Sasa haya mambo ya ndoto ndoto, nibashirie, nione, tusiyafate hayo. Yatatupeleka mbali, ni madanganyo matupu, hakuna Mungu pale. Sikiliza kijana anasema, nabii wa maji na mafuta, pepo anamuingia, alafu anamuongoza kwa mtu specific. We dada njoo hapa. Yule pepo anamwambia maelezo yake yote. Nyinyi mliobaki wote sema kweli, kweli sio kweli, kweli kabisa. Kweli nabii, Mungu amekuonyesha. Kumbe amemtoa yule mmoja ili wote mpotee. Mkitoka pale mengine yote yako hayajui, anajua ya huyu tu. Anaweza kuwa wawili au mmoja basi. Na yenyewe afanye kwa usahihi, kuna mwingine anasema uongo. Maana pepo ni muongo. Kwa hiyo tukiwasikiliza hawa, mwisho wake unakuta watu wanaangamia kwa sababu hizo. Na ndio maana kuna shuhuda kuzimu na kuna shuhuda kwa manabii wa uongo za kutengeneza, wanafanya manipulation. Tengeneza vitu, wanatengeneza vilema, wanatengeneza watu ushuhuda, watu waliozaa, hawajulikani wanatoka wapi. Ila mnaona kwenye TV wanashuhudia tu. Unatoka wapi wewe kwenye mtaa wako unajua hamna. Mkienda kwenye maombi, kwenye maji na mafuta, hakuna mtu anayetoka Chalinze anayeweza kusema tumerudi tumepona. Kwenye basi moja, wote mtarudi mazioni yako. Hamna ushuhuda hata kwenye basi. Mkienda mkitoka Bagamoyo, mkitoka Boko, hakuna mtu anaweza kusema watu wa Boko tumerudi na ushuhuda. Hamna. Kila mtu anarudi anasema nimepewa maji. Mnarudi na magunia ya maji, mikosi, maji ya maiti, mafuta ya maiti, ndio mnarudi nayo nyumbani kwenu. Mnasema tumebarikiwa. Mwingine akija anasema mmetukana. Sikiliza vile toka kuzimu anavyozungumza. Na anaweza kuwaumbua, akitaka anaweza kuzungumza ulikuja saa ngapi, muda fulani, kwa sababu vyote anavijua na yeye alikuwa akiwatumikisha. Mkiambiwa kutoa sadaka kwenye nyumba ya Mungu hamwezi, lakini kwenye mapepo kule mnapeleka hela kutosha. Kweli si kweli? Saa imefika. Aliye mtakatifu atakuwa na aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Saa imefika. Maji na mafuta yajitenge. Waenda mbinguni wajulikane. Sikiliza maneno haya. Nyinyi mnaong'ang'ania mawigi, wachungaji wenu wafundisha wanasema jipambe. Sikilizeni haya maneno. Hayo mawigi hamjui yanatoka wapi. Vitu bandia vyote sio vya Mungu, havitakiwi ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe mama mchungaji, mama askofu, unaendelea na vitu hivi, acha mara moja. Hata kama mmeo akwambii, acha. Wewe uko madhabahu ya Mungu, pasi kupanda na vitu hivyo. Tupa chooni. Usiuze wala usimgawie mtu. Tupa chooni. Chochote ambacho unakiona wewe ni najisi, kakitupe. Usimuuzie mtu yote. Kwa hiyo lazima uhakikishe unabadilika. Kanisa lako kama libadiliki, badilika wewe kwa kuhama mara moja kwenye madhehebu haya. Jitenge kama Lutu alibaki peke yake katikati ya Sodoma na Gomora. Unanitazama Amerika, jitenge. Baki peke yako Tennessee, baki peke yako Texas, baki peke yako Arizona, baki peke yako Idaho, baki peke yako Indianapolis, baki peke yako Dayton, Ohio, baki peke yako Springfield kule Ohio, Springfield kule Missouri. Baki peke yako unayenisikia ukiwa Ukiwa kwenye state yoyote ile, baki peke yako. Houston, mji wa Houston, nilifika kule. Baki peke yako. Hakikisha usitazame watu, usifuate mlango wa watu. Baki peke yako. Uwe mwaminifu. Tafuteni madhabahu sahihi za kutoa zaka. Mnapeleka zaka watu wanakula tu. Peleka mazaka, mazaka, watu wako kwenye kanisa unatafuta kuzikwa. Peleka zaka mahali ambapo unapata feedback, mrejesho. Madhabahu ya Mungu ukitoa zaka unabarikiwa, unapumua. Madhabahu za kuzimu ukitoa zaka mambo yako unanunua mikosi. Kwa hiyo katika kupanda mbegu hakuna mpandaji wa mbegu anayepanda mbegu kwenye lami au kwenye milima, anaweka kwenye fertile soil, kwenye udongo wenye mbolea. Ni kweli? Kwa nini asipande tu kokote? Na mambo ya kiroho unapotaka kutoa sadaka, chagua. Usipeleke. Kuna wakati unapeleka hela, unanunua mikosi, unanunua matatizo, unaambiwa baraka, kumbe ni laana kinyume chake. Lazima mjue, mfahamu Biblia inasema nini. Vinginevyo mtaendelea kuumia mpaka mfe. Badilika leo. Tell your neighbor, mwangalie jirani yako, mwambie amend your way. Amina. Badilisha maisha yako na mtazamo wako. Maneno ya Mungu ni magumu kuyaeleza, hata kuelewa ni shida sana. Lakini aliyepewa jicho la tatu ndio anayezungumza na wewe. Wewe ambaye bado una macho ya damu na nyama, utanielewa hata kidogo. Hata anayozungumza huyu huwezi ukayaelewa. Huwezi kuelewa kabisa. Kwamba namuingia mchungaji, namuingia daktari, unaweza ukaelewa? Haya mambo yanahitaji uwe spiritual. Mambo haya ni spiritual, ni mambo ya rohoni. Kwamba unamuingiaje daktari, nesi? Yaani mkimwambia mtu wa mwilini haelewi kabisa. Mpaka uwe rohoni. Huyu baba ana mambo mengi. Leo tunamwachia hapa, tumfanya ni part 1. Kesho tukipata neema tutakwenda part 2. Maana sijamhoji chochote, lakini na mengi ya kumhoji. Amina. Lakini ukweli mmeusikia, hamjausikia? Hebu niambie Benedicto, pale ulipo umedondoka hapo jana ilikuwa nini?
Jana wakati mnaomba hapa nilikuwa nawasikia wanasema hapo hapo huo muda kama wao wameanza kupigana nao itabidi waanze kupambana. Sasa mimi wakati nikiwa naweka mikono huku nyuma, kuna alama nilikuwa naifanya. Nilikuwa nafanya hivi na mwezi mkanijua. Nafanya hivi na nyinyi hamuelewi kitu.
Unafanyaje? Hebu tuonyeshe unafanyaje?
Au nafanya hivi na pale
Mnamuelewa? Hebu nyosha, ngoja kidogo, tuletee karibu hii na mtazamaji wangu aliyoko nyumbani na faidi. Bado vuta tena. Vuta tena. Twende kwenye mikono tu hapa. Mmeiona? Haya, hizo alama mmeziona? Anafanyaje? Hawajaziona bado. Tuonyeshe. Anafanyaje? Mmeziona hivi vidole hivi? Hebu kwanza uonyeshe hivi labda ndio ataelewa. Umeviona hivi? Umeviona hivi? Pembe mbili. Alafu unafanyaje mkono mwingine?
nafanya hivi.
Au kafanya hivi kama wana mpira, tunaona eh? Ni jicho la nini mnaita? Pembe tatu. Wanaoliweka sana ma Freemason, jicho la pembe tatu. Halafu ukiwa nyuma sasa unafanyaje? Kwa nyuma.
Kwa nyuma naweza nikafanya hivi.
Fanya hivi, tugeuke nyuma. Unafanyaje kwa nyuma? Unafanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuoni unachokifanya huko nyuma.
Nyie hamuoni mnapigana na mimi.
Kwa hiyo wanapigana kwa kufanya hivi.
Yeye napigana, yaani naita wasaidizi.
Okay.
Naita wasaidizi afu napigana na nyie. Sasa jana mlinizidi nguvu. Jana mlinipiga mkaniponda, nikaanguka.
Shetani analia, shetani analia, makao yake yamebomolewa na kazi zake zimechomwa moto. Shetani analia, makao yake yamebomolewa na kazi zake zimechomwa moto.
Mambo haya ni ya rohoni. Yatambulikana kwa jinsi ya rohoni tu. Sasa jana tukakuzidi nguvu, kakuta mzega mzega mpaka ukakuleta huku mbele. Ulikuwa unapigana pale.
Mimi ndio, na usiku waliniambia kwa kuwa umeshindwa hapo, usiku nafasi yako ya mwisho ya kumaliza kazi. Sasa usiku nikasema hawa ni wachache tu hawa, wadogo wadogo hawa. Bishop hayupo na vimaliza hivi vyote hivi. Sasa wakati wa maombi wakaombea wengine, wakaombea, nikasema mbona na mimi nakanyaga tu nawasaidia. Wakaombea, walivyofika wakasema kuna mawakala wanataka kumuua mchungaji. Moyo ukapiga, yani moyo ukadunda, moyo ukaenda kasi. Nikasema hapa ndo penyewe. Nikaanza kujiandaa kwa ajili ya vita. Walipoanza kukanyaga, mimi nikaweka hivi zile nguvu. Nilipofanya hivi nikashindwa, nikaita msaada, wakakomea pale, wakarudishwa, wakapigwa. Wakawa na kanyaga, nikakanyagwa kichwa. Kichwa nikawa nakanyagwa. Kichwa, yani kichwa nakanyagwa, yani sioni mtu anayenikanyaga, sioni mtu anayenipiga. Napiga.
Shetani analia, shetani analia, makao yake yamebomolewa na kazi zake zime. Shetani analia, makao yake yamebomolewa na kazi zake. Tena shetani, huyo huyo, makao yake yamebomolewa. Tena shetani, shetani, makao yake yamebomolewa na kazi zake zimechomwa. Shetani analia, shetani analia, makao yake yamebomolewa na kazi zake. Shetani, shetani, makao yake yamebomolewa na kazi zake zimechomwa.
Shetani huyo
Makao yake yamebomolewa na kazi zake zimechomwa moto.
Aya. Unasikia kuponda kichwa cha kuponda kichwa cha shetani. Tulivyoponda akaponda jana. Ponda kichwa cha shetani, ponda. Ponda kichwa cha shetani, ponda. Sasa angalia, kuna watu wakaambiwa ponda, hawapondi wao. Wanasema haya maombi ya namna hii kweli. Hivi kweli shetani yupo hapa kweli? Hizi kama tunapotezea muda, tunajua amri zingine hizi bwana. Yaani unaambiwa kanyaga, sio unakanyaga nini kweli? Mtu umesoma unafanya hivi kweli? Mtu na mzee wako unafanya hivi kweli? Shetani yuko wapi mwenyewe, mbona hatumuoni? Hawa kuisha habari yao. Hawa hakuna wanachoelewa kwenye ulimwengu wa roho. Wamebaki tu wanaomba, Baba, Baba niabudu, Baba nakuabudu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Utaweza nisaidie tu na unazidi kuumizwa tu. Umepewa authority. Use your authority. Amina. Ukiambiwa kanyaga, kanyaga. Atakalowaambia fanyeni. Haijalishi umesoma ama hujasoma. Neno la Mungu liko beyond that. Liko zaidi ya hapo. Liko juu ya mambo hayo. Liko juu ya sayansi. Liko juu ya madaktari. Liko juu ya mamlaka. Amen. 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 Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii kama Masai. Ruka kama Masai. Yesu amemaliza kazi. Yesu amemaliza kazi. Ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii. Wameshindwa. Falme. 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 Falme.
Nyumbani kwako, ruka ruka namna hii. Kule Uvinza, kule Kibondo, kule Kasulu, kule Morogoro, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Yesu mfalme. Yesu mfalme. Yesu mfalme. Yesu mfalme. Ruka ruka namna hii. Katika jina la Yesu. Usitoke hapo. Usitoke, usikae kwenye kiti. Tumemaliza ibada. Usisimame hapo hapo. Wagonjwa nisogeleeni hapa. Simama hapo hapo. Tunaendelea bado kidogo hapo. Hebu niambie, hebu sikiliza maneno huyu. Tukiwa tunasema wabebe, wabebe alafu tuwabwage, inakuwa
Sasa mnatubeba hapa. Yaani tunabebwa na vitu ambavyo hatuvioni. Tunabebwa hadi juu. Alafu tunapigwa, tunadunda kama mpira, tunabebwa tena, tunapigwa.
Sikia maneno hayo. Wabebe. Amen. Amen, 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 amen. Wabebe. Wachawi wa Dar es Salaam. Wachawi wa Dar es Salaam. Wanga wa Dar es Salaam.
Wabebe.
Kinyamkela Chalinze.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wabebe. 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 Bebe.
Wabebe, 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 wabebe tena, wabebe wote. Manabii wa uongo hao, hao wachawi hao, beba, beba, beba hizo nguvu zao, majini yao, beba, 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 beba wachawi, uchawi wao, viungu vyao, beba, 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 wabwage, wabebe tena, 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 wabwage, nguvu zao bwaga, wabebe tena, wabwage, wabebe tena, wabwage, wabebe tena, wabwage, wakamate, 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 hizo nguvu zao, hizo nguvu zao, Hizo nguvu zao. Wafunge, wafunge, wafunge. Funga nguvu zao. Au Freemason hao, au wachawi hao, hicho kikosi hicho, funga, funga, funga. Au wanamtafuta Robert, funga, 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 funga. Mathayo 18 mstari wa 19, linalofungwa hapa linafungwa na mbinguni. Wafunge, wabebe tena, wabwage, wabebe, wabwage, wabebe, wabwage, wakanyage, kanyaga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vichwa vyao, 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 hivyo vifua vyao, vifua vyao, kanyaga. Awachawi ha, awachawi ha, awachawi ha, roho za kichawi, nafsi za kichawi, sura za kichawi, sura bandia, kanyaga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Freemason ha, Freemason ha, Freemason ha, Freemason ha, mioyo yao, mioyo yao, hiyo mioyo yao, hiyo mioyo yao, hiyo mioyo yao, majini, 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 roho za baharini, roho za baharini, roho za bahari, roho za bahari, falme za bahari, falme za kuzimu, falme za anga, kanyaga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za malkia wa pwani, roho za malkia wa pwani, kanyaga, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanyaga wewe, vinywa vyao, hivyo vinywa vyao, hivyo vinywa vyao, hivyo vinywa vyao, mizimu hiyo, mizimu hiyo, kanyaga, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usione huruma, usione huruma, hilo jeshi hilo, hilo jeshi hilo, hilo jeshi hilo, hilo jeshi hilo, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga sura za bandia, nafsi za kichaa, kanyaga kwa jina la Yesu. Kila mjumbe wa shetani anakanyagika hapa, kanyaga jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waponde, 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 ponda ponda, ponda ponda, hivyo vichwa vyao, hivyo vichwa vyao, darubini zao, skrini zao, ponda ponda ponda, vichwa vyao hivyo, ponda ponda. Zaburi ya 2 mstari wa 9 ndivyo ilivyoandikwa, mtawaponda kama vyombo vya mfinyanzi, nao wanapondeka. Ponda vichwa, unapoponda vinapondeka kweli, kama vyungu vinavyopondeka. Ponda vichwa vyao, ponda shingo zao, ponda viuno vyao, ponda mioyo yao, ponda ponda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponda mafemashoni yao, ponda sura zao, ponda madhabahu zao, ponda nguvu zao, ponda ponda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponda mizimu hiyo, ponda mawakala hao, ponda ponda. Kwa jina la Yesu. Madhabahu zao, ponda ponda. Kwa jina la Yesu. Hebu achia bomu, piga bomu bomu, achia bomu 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 bomu, mitandao yao, minara yao, hizo lada zao, piga bomu bomu, achia bomu, antena zao, antena zao, antena zao, hizo lada zao, piga bomu bomu, hebu achia bomu, piga bomu bomu, antena zao, minara yao, minara ya kichawi, piga bomu bomu, piga bomu bomu, bomu bomu, roho za majoka, roho za majoka, piga bomu bomu, hebu achia bomu, bomu linaenda kwa wachawi hao, hebu achia bomu, bomu bomu bomu, ni bomu la moto, ni bomu la moto, ni bomu la Yesu, ni bomu la moto, mipango yao, mipango yao, mipango yao.
Katika jina la Yesu.
Amen. Sikiliza. Ukiwa umesimama hapo hapo. Ukiwa umesimama hapo hapo. Nisikilize maneno ya kesho kwenye kilele cha maombi. Niandikie majina ya watu wanaokusumbua kwenye mtaa wako. Alafu njoo na zile karatasi. Karatasi unaandika majina wanaokusumbua. Wachawi, yale yanayokusumbua kwenye mtaa wako, ulali usiku mandoto, unamuhisia mtu kwenye familia au jirani yako, andika jina lilete kwenye karatasi. Alafu tutachukua majina yote yale tutaweka kwenye madhabahu hapo. Tutaponda vichwa vyao. Sikiliza, tutakata kichwa cha pweza. Sema kata. Kata kichwa cha pweza. Kata kichwa cha pweza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Basi, basi, basi. Utakata kesho vizuri. Lolote atakalowaambia fanyeni. Unayemuhisi kwenye familia mlete hapo uone tutakavyomshughulikia. Na baada ya hapo wataugua sana, hata watakufa. Maana kesho shughuli tunaianza hapa. Hakuna cha vinyamkela, hakuna cha makata. Wote watakatwa vichwa. Uwe Sumbawanga, uwe Tunduma, uwe Tunduru, andika. Uwe Amerika, andika. Usiandike majina mengi, nataka majina mawili tu. Sawa sawa. Wanaokusumbua wawe wengi, anakuwaga mmoja wenye familia ama wawili. Wewe usiandike lundo la majina kwenye message hapa, utajaza simu yangu. Andika majina mawili tu kama ni mfasi wa Kanani. Kama unatumika vizuri na sisi ndio tunayemwamuru mtu wa namna hiyo. Kama mtu tu kuombewa ombewa na kuondoka haitakusaidia sana. Hakikisha wewe unaamua kwamba mimi nafanya kazi na baba huyu, nitafanya kazi na hata kama una kesi mahakamani, tunakatwa kichwa cha fedha. Amina. Kama una roho ya madeni, tunakata kichwa cha fedha. Anayekudai atakuletea hela. Anayekudai, unayemdai atakuletea hela. Anayekudai atakuongezea miezi na miaka ya kulipa. Mshike jirani yako, una madeni au unadai? Sasa Carlos utaendelea naye kesho. Kesho tutakuwa naona Gloria anauwasha hapa. Kesho usikose. Mbali na maombi matano tunaombea sasa hivi. Na kesho njoo nayo pia. Lakini uniletee majina mawili ya wale wanaokusumbua. Hasa wachawi. Sawa sawa? Ndio tunataka tukate kichwa cha pesa. Amina. Aha, njoo walete hapa, lete majina yao. Kesho usikose. Unanitazama kwa TV usikose ibada ya kesho. Wale wote mlioko mitaani tunaanza ibada zetu live zinaanza saa 7 mchana. Alhamisi zinaanza saa 11 kasorobo jioni. Kwa hiyo hakikisha siku ya 4 inaanza Alhamisi, siku ya Mungu saa 7 kamili tunakuwa hewani hapa, au 7 kasoro. Kwa kesho itakuwa mapema kidogo, saa 6 kesho tutakuwa tunaanza shughuli hapa. Kwa hiyo mfasi wa Robert TV kesho itabadilika kidogo kwa ajili ya sikukuu, tutaanza mapema saa 6. Kwa hiyo itakuwa on tu, itakuwa tumeshaingia hewani. Kwa kesho sasa nitangaze kabla sijawaombea asubuhi, kwa sababu tunakula hapa sisi, tunawahi hapa sisi ili tuwahi kuondoka. Kwa hiyo lazima wahi mapema hapa. Saa 3 ibada inaanza hapa. Na kila mtendakazi awahi saa 3. Alafu uende nyumbani huko. Kama unataka kupika kesho sikukuu huko sehemu nyingine, amka saa 12, amini saa 11 jioni au saa 10 usiku kwa wewe ambaye hauli kanisani. Mimi hapa nazungumza na ulimwengu, si ndio? Kuna maneno ya kwenu hapa na maneno ya ulimwengu. Sasa hili ni neno la ulimwengu ambaye hatuko naye hapa. Wewe kwako hakutakuwa na chakula kanisani huko kwenu. Muamke saa 10 usiku mpike, muwahi kanisani, kusio na sababu kusema oh nimechelewa kwa ajili ya mapishi. Ufalme wa Mungu haumo kwenye kula na achana habari hizo. Hata ukila muhogo wakati wa Pasaka upungukiwe na chochote. Hata ukila ugali, ukila kideri au ukapata kichwa cha nguruwe upungukiwe na kitu. Sisi tunakula nguruwe vizuri sana. Na Biblia inasema kuleni vyote. Vyote aliyeviumba ni shetani. Mwenye aliyeumba alisema kuleni vyote.
Wakati wa Israeli hawali nguruwe, kuna mataifa walikuwa wanakula nguruwe, hawakuwahi kufa kabisa. Baadaye Mungu alisema sasa nyote kuleni. Sawa sawa? Sasa ufalme wa Mungu haumo kwenye kula na saa 3 kamili tunakuwa hapa. Madarasa yanaanza. Tutakwenda madarasa saa 1 tu, baadaye tutarudi kwenye ibada ya kusifu na kadhalika. Lakini mind you, saa 3 kamili tunaanza kanisani. Haleluya. Wote ibada tunakuwa wakati huo ni maombi. Ukifika kanisani tusingoje kuongoza, anza kuomba, mshukuru Mungu. Umenitendea muujiza, nimepokea wakati wa Pasaka, kuna kitu kipya nimepokea. Anza shukrani, anza shukrani, anza shukrani, anza shukrani. Nilikuwa nimelala hospitalini, Mungu umenipa afya. Shukuru, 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 shukuru. Maombi ya kushukuru, shukuru, shukuru. Baada ya dakika 15, 15 za pili unakwenda kwenye kuomba kile ambacho Mungu anatakiwa kufanya siku hiyo ya Jumapili. Nusu saa ikiisha anasimama kiongozi na matangazo yake. Mimi nitakuwa hapo on time. Amina. Kuna kitu inabidi tufanye. Kanisa sasa hivi ni mchaka mchaka. Hatunatoka kwenye mazoea. Kanisa linabadilika badilika, tukae sehemu moja hivi hivi, no, tunabadilika badilika. Upepo unavuma upendako. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha kesho na wahi hapa na uje na maombi yako ya wale wanaokusumbua. Uone utakavyowashughulikia hapa. Alafu ndio utaleta ushuhuda. Adui yangu aliyekuwa anashughulikia baada ya kukata kichwa cha pesa kwenye mkutano kafa, kaugua, mgongo na muuma, nimemwacha amelala ndani. Wachawi wote, tangazo ndio hilo. Kesho mjiandae kwa mapambano. Si huwa mnapambana? Mike iko wapi? Si huwa mnapambana?
Ndio.
Huwa wanapambana. Lakini wanaishia kupigwa daflau moja, wanakimbilia Zambia. Haleluya. Sasa bwana Benedicto, piga magoti nikuombee. Unataka, ngoja kwanza, simama. Unataka uchawi?
Siupendi.
Upende kabisa.
Ndio.
Ulichanjwa sehemu gani?
Nichanja kuna ulimi, sehemu zote za mwili.
Sehemu zote walichanja chanja. Kuna ni kitu ulimezeshwa?
Hapana, damu zangu ndo nilichukua akaniambia nitupe mbali, niseme ziende zisirudi tena.
Damu zako. Unamsikia huyo? Uliambiwa kuua wazazi wako?
Ndio, nilikuwa nataka kumuua baba lakini mama ni naye.
Mama unaye.
Ndio.
Yule aliyekuwa hapo yuko wapi? Huyu ni nani?
Shangazi.
Njoo shangazi. Ulimjuaje kama ni mchawi? Njoo,
Yeye ndo alikuja, nimeyajua tu juzi juzi, yeye ndo alikuwa anasema. Mimi nina mwaka mmoja nimemchukua huyu mtoto.
Msee. Msee.
Alikuwa anaishi na kakangu na kakangu alipotea, nimempata tuna miaka 2 nimemjua kakangu, sasa hivi ni mtu mzima.
Msee. Kumbe
Mama yake huyu ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu mzima na miaka kama 50, lakini ni kuhangaika na wanaume. Sasa hivi yuko visiwani, ndo aliniambia kwamba mama yake ndo aliyemweka kwenye uchawi, hata kumchanja ni yeye mama yake na mjomba wake.
ndio ulimfanya huyo.
Wakamuingiza kwenye uchawi. Hivi hapa kuna vitu anasema kuna vitu vingine nimeweka nyumbani kwako, ndio maana hela unazozikamata hazikai.
Msee.
Mkipata pesa kitu kinatokea, hela inaenda.
Angalia.
Hata kuna kijana wangu anasema yeye ndo anayemsababishia matatizo, anaitwa Jordan. Yaani hata kupigwa alipigwa akavunjika mguu na mkono, ni yeye. Ameenda akawatembea na mtoto wa kike mwanafunzi, akawekwa polisi, ni yeye. Anasema anakuwa anasikia raha anavyomuona huyu anapata matatizo. Na ninavyokuambia sasa hivi ana kesi.
Yuko mahakamani. Tunaponda, tunakata kichwa cha pweza. Umesikia huyu anasemaje? Furaha yake ni kuona wewe unafanya nini? Unateseka. Unasikia wachawi walivyo? Hawana huruma hata kidogo. Sikiliza kitu kingine amechozungumza. Anasema anafarakanisha ndoa. Pepe, Alivunjika hivi kakake huyu mwanao. Tutaomba hapa vitu vyote kisha vitaondoka. Anasema, nilikuwa nasema nini? Ndoa anazifarakanisha. Yaani kazi yake ni kuona watu mnafarakana, kanisa linafarakana, kwaya inafarakana, wachungaji hamuelewani, maaskofu hamuelewani. Ndio furaha ya hawa majamaa. Kwa hiyo hata kwenye ndoa licha ya hicho tu anayo mengi atatueleza. Mimi sijahoji chochote, lakini na mengi ya kuhoji ili ulimwengu upate kujua. Tunahitaji watu kama wakitoka kuzimu watuelezee vizuri. Maana tunawakamata.
Wakati mwingine tunawakamata waliotekwa, tunakamata toka kuzimu. Watarudi kutueleza hapa. Hapa Dar es Salaam tunakamata mji huu. Tunaweka chini ya miguu yetu. Watu watabadilika, wataokoka, zile maroho aliyofunga funga yataondoka, maroho ya woga yote tutayafungua. Shughuli tunayo ya kupambana. Ndio maana tunatengeneza watendakazi wengi wa kutosha ili tukamate mji. Haleluya. Benedicto, kwa hiyo wewe ulitakiwa uwe babako.
Ndio.
Mama kwa nini usimuue? Kwa sababu amekufundisha uchawi.
Ndio.
Yule mko timu moja.
Ndio.
Baba yeye hakuwa mchawi. Kwa hiyo ulitakiwa umuondoshe.
Yaani nimemroga sasa hivi hajielewi. Yaani ana yupo lakini hayupo.
Wewe ndio umemshughulikia.
Ndio.
Sikiza Babake mzazi ndio kazi yake, unaua babake mzazi. Unamvuruga kabisa. Alafu nawe damu yako itupe mbali, asiwe na damu yoyote, yani watu wenye ndugu ndugu wote hawa aondoke kwenye damu yao. Kwa hiyo abaki, mwisho angeua wote, anabaki peke yake tu, baadaye na wao wanamtumia, akimaliza wanamuua. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, sasa tuambie Benedicto, unaupenda uchawi?
Hapana.
Kabisa kutoka moyoni?
Ndio, siupendi.
Unataka utoke kwako?
Ndio.
Au bado unaupenda?
Hapana.
Una vitu umepewa nyumbani kwako?
Nilipewa. Hapana, sijinavyo huku.
Unavyo wapi?
Hivyo vitu. Waliniambia hivyo sio nakuja navyo huku, nikija navyo huku vitu vyao vitaungua.
Ulipewa nini?
Walichukua, nilipewa fimbo, fimbo imeungua, ndivyo kuja hapa nikapewa kiti, kiti mkakiponda kikavunjika. Yaani vitu ndivyo kwa navyo mmeviunguza, mmeviponda, mmeviunguza, mmeviharibu.
Kwa hiyo sasa kule nyumbani una nini wewe?
Nilikuwa nimetunza damu, damu ashachukua. Sina kitu tena. Wananifuata tu, wanataka waniue kwa sababu nimetoa siri.
Okay, sasa vitu vyao vyote unabeba mapema sana. Ukija na fimbo huku inaungua. Ukija na kiti chako kinapondwa. Walibaki na damu wanabeba. Wameondoka nayo. Sasa wanatafuta kumuua huyu, ndio maana unaona wanamfuata dakika yote wamuue, arudi rudi ili wamuue. Ukishatoa siri ukarudi kule, hawakubaki, shetani hana huruma. Ukishasema tu kaa kule kwa Yesu vizuri sana. Ukilegea wanakubeba tena wanakuua na wewe hivyo hivyo kwamba uwafae. Piga magoti. Mchawi, kuna wachawi wengine hapa. Hebu njooni mbele. Muungane na huyo hapa ili mtu waombee sasa hivi. Kama yuko mchawi unaota unarushwa, unakula vitu vya watu, unapaa juu, wakati wako ndio hapo kupona kazi za kichawi. Step forward. Ruka mbele uje hapa. Toka kule uliko uje hapa, ndio wakati wako wa kuombewa. Haya. Wewe uko hapa. Haya, njoo mwingine. Wachawi wote sogea mbele, ni wakati wenu hapa. Sogea hapa. Kila mchawi anayeteseka na mambo ya kichawi, step forward. Ruka mbele upesi, uwe mtoto uwe mtu mzima, njoo hapa. Wakati wa Bwana umefika. Kila mchawi aliyoko hapa aungane na hawa ili tuwatoe vitu hivyo ambavyo vinawatesa. Uwe babu, uwe bibi, uwe mtoto, na unahusishwa na kazi za kichawi, njoo upige magoti hapa. Njoo, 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 njoo mbele. Ruka hapo. Ruka hapo. Ruka hapo. Leo tunakamata wachawi Dar es Salaam. Kesho tutakamata Amerika. Maana walikuwa wanasema ni kishao tu ndo anakamata wachawi, na Dar es Salaam tunakamata wachawi. Hawa hapa. Ruka mbele, ruka mbele. Angalia wote hao. Kazi za giza. Piga magoti, lete mic hapa. Kwanza nioje mawili matatu. Au tuishie hapa tu tuondoke. Tuendelee tuishie hapa. Haya, hebu niambie wewe, ulikuwa unafanya kazi gani za kichawi? Maana hatuwezi kuombea bila kutoa siri za shetani.
Mimi nilikuwa naota tu.
Unaota unafanya nini? Ukitaka kupona useme kweli, wewe hujataka kupona. Hebu tuambie mtu anayetaka kupona, ulikuwa unafanya nini?
Mimi nikila najisitokea nimeamka tu asubuhi.
Ulikuwa unafanya nini unapolala?
Sikumbuki.
Hautaki kusema kweli. Hebu niambie wewe, ulikuwa unafanya nini?
Naota nilikuwa malkia.
Unazikiri? Ulikuwa malikia. Kule malikia unafanyiwa nini?
Naambiwa nilale na nyoka.
Ulale na nyoka. Hebu ngoja kidogo, muda wetu unakimbia. Wewe ulikuwa unaota unafanya nini?
Mimi kapo naota naangaga usiku.
Unawanga? Unawanga, unafanyaje kwenye kuwanga kwako?
Napaa na ungo.
Unapaa na ungo. Unaenda pande gani hizo?
Naendaga huko.
Wapi huko?
Sijui.
Ukifika kule unafanya nini ukitoa chini?
Nawanga.
Unaingia kwenye nyumba za watu, sio? Unafanyaje ukiwa unawanga? Hebu simama utuonyeshe.
Nasota
Unasota vipi?
hivi.
Haya, hebu tuonyeshe unavyosota.
Nasota hivi. Unakaa chini.
Alafu unasota hivi. Unavua nguo zote.
Ndio.
Alafu ukisota unasema maneno gani?
Sisemi maneno yoyote.
Unasota kwenye nyumba za watu tu. Wafe, unaimba nyimbo.
Siimbi wimbo yoyote.
Ila unasota tu. Haya, sikiliza kazi za kichawi. Msipotaka kusema uchawi hautawatoka. Mpaka mzungumze. Msipotaka mkae nao, mimi sina shughuli nao. Kaa na kichwa chako cha pweza. Lakini ambaye hataki akate kichwa cha pweza hapa. Zungumza dada, wewe unakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi si kipekee, yani sio mchawi na wala sikuwahi kuwaza kuingia kwenye uchawi. Lakini baada ya kuingia kwenye wokovu, yani kuamua kumtafuta Mungu, na nikaanza kusumbuliwa na nguvu za giza. Hizo pepo ni kila nikiombewa zinalipuka. Wanaanza kusema kwamba mimi nilikabidhiwa tangu nilipozaliwa. Kwa hiyo unakuta yani nasumbuliwa na nguvu za giza, naanza kwa like naota, nalishwa, naota tuko baharini, naota yani vitu vinanitesa.
Pa.
Nipo kwenye wokovu lakini yani sina, yani sioni yani ile furaha ya wokovu sina, ni ndoto mbaya. Yani mimi ni na mateso tu yani.
Okay. Tuambie na wewe. Mseme ukweli ili muombewe hapa.
Shalom kanisa. Mimi sijui wala sina hakika, ila sometimes kuna hali inanikuta, yani mfano unapokuwa kwenye cycle yangu, yani kuna hali fulani inanishawishi ni ehe, ndio.
Ule damu. Ule damu zako za hedhi.
Sasa sijajua, sijui, ila tu karibu sio mara moja wala sio mara mbili aliona nikuta.
Okay. Shughuli ipo. Shughuli ipo. Niambie wewe. Ah, huyu ndio yule wa Kongo. Ndio ulikuwa mchawi, si ndio?
Ndio.
Alishatupa ushuhuda tunamjua. Tuambie wewe.
Mimi nilitolewa damu nikiwa nimelala, ila sijajua walipeleka wapi.
Aliyetoa nani?
Mganga.
Alikujaje ukiwa umelala wewe? Alikujaje kwako?
Mimi sijajua.
Sasa ulimuonaje wewe mganga?
Nilivyokuwa kule waliniambia.
Ah, shughuli ipo. Wachawi wako wengi. Dar es Salaam tutawakamata wote kwa jina la Yesu. Haya, hebu weka mikono juu ya kichwa chako. Kama ukusema ukweli, uchawi utabaki kwako unakusumbua. Aliye nani huyo? Muda sasa wenyewe hauturuhusu sana muda. Hebu ongea kidogo.
Huyu mtoto ameniambia kwamba baba yake alipofariki, bibi yake akasema mimi nimemloga. Kwa hiyo wakaleta mganga nyumbani. Walipomleta mganga nyumbani, wakaambiwa wapike ugali. Wakapika ugali wakafunika na kikombe. Mganga akawa anaongea maneno, wenyewe wanafatisha. Kwa hiyo walipofunua kile kikombe wakakuta ugali umeisha. Alafu yule mganga akawaambia kwamba mtoto wenu yupo amelogwa na familia ya kwa Kidula. Kwa hiyo wakajua sio mama. Huyu mtoto akawekewa mizimu. Nikamuuliza huu mzimu mwekewaje? Kwa sababu Jumapili kwa simuelewi, ilibidi nimkalishe nyumbani. Akaniambia mama, walibonyeza hapa wakaniwekea mzimu. Kwa hiyo unao? Akaniambia ninao, natembea nao. Nikamwambia huo mzimu ukoje? Akaniambia jino kama jino la mwanadamu limeingizwa hapa. Na tulivyolala asubuhi wakaniambia damu yangu imetolewa pamoja na ya bibi. Lakini nikamuuliza umetoatoaje damu? Akasema mimi mama sijui, nimekuja kuambiwa tu damu yako hii imetolewa. Nikamwambia wameipeleka wapi ile damu? Akasema mimi sijui, alichukua bibi na yule mganga, kwa hiyo mimi sijajua. Ilivyotoka hapo tukafunikwa shuka watoto wote, tukaambiwa tuachame mdomo na macho tusifumbe, ila tufunike pua. Hapo hapo akasema kwamba yeye macho kutoka hapo yanamuuma na kichwa kinamuuma. Na walipokuwa wamefunikwa, katika wale watoto walikuwa wamefunikwa, mmoja mtoto wa shangazi Anasema hajui pete ilitoka wapi, yule mtoto wa kiume akaimeza. Ikaja ikamkwama, akataka kufa yule mganga akampiga ngumi, ile pete ikatoka. Na alioshiriki kumleta mganga shangazi yake mkubwa ambayo yupo Kimara na babake mdogo pamoja na bibi.
Sikia maneno haya. Sikia sauti inavyotoka kwenye mic, sauti ya zege. Toa sauti nzuri sana ya uinjilisti. Hiyo ukiongea hapo unaongea kama mimi. Sikia sauti hiyo. Wewe bwana, hebu leta mic tuone tena. Simama, njoo. Walikulisha nini wewe? Unakula nyama?
Hapana.
Unakunywa damu?
Hapana.
Unautaka uchawi?
Hapana.
Unataka kumrithi bibi?
Hapana.
Sasa mbona usemi ukweli? Unaogopa watu? Au ufi ukishakuwa kwa Yesu. Yaani ukitoa siri za shetani, hakikisha umekaa kwa Yesu. Ukikaa kwa Yesu hata ukisema siri zao hawakuwezi tena. Labda kama uvunje masharti ya kutoka kwa Yesu. Sasa kwa sababu ya muda siwezi kuwahoji sana, piga magoti tu. Ninaomba weka mkono kwa kichwa huko nyinyi nyote, weka mkono juu ya vichwa vyenu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa kuachilia uzima juu ya watu hawa, juu ya kijana Benedicto na wote walioko hapa. Yesu, asante kwa kuwavuta na kuwatoa kwenye kazi za kichawi na kuwakomboa na mauti. Mapepo yatoke. Vitu walivyolishwa toka. Pete, mikufu, fimbo, choma. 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 Choma kazi za giza. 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 Toka pepo. Toka majini. Toka uchawi. Toka uchawi. Toka uchawi. Toka uchawi. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao. Toka majini. Toka mapepo. Toka majini. Toka uchawi. Toka uchawi. Toka uchawi. Kwa jina la Yesu. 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 Moto. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Moto. Moto. Choma. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Choma. Choma. Choma makao. Choma vitu vya ibilisi. Choma. Katika jina la Yesu. Wainue, wainue, wainue. Simama, simama, simama. Simama, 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 simama. Haleluya. Semeni maneno haya. Nyinyosheni mikono juu. Kila mmoja aliyoko hapa. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Unipe rehema. Naokoka kuanzia leo. Nimelisikia neno. Sitaki dhambi tena. Naacha sanamu. Naacha dini. Naacha madhehebu. Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Yesu. Unibadilishe. Niishi kama Lutu. Niishi kama Nuhu. Yesu nisaidie. Amen. Ndio.